Mgombea wa kiti cha urais Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amesema endapo atachaguliwa tena kuwa rais atahakikisha serikali inajenga bandari ya kisasa ya uvuvi itakayosaidia wavuvi kuvua samaki kwa ufanisi zaidi. Akizungumza katika mkutano wa kampeni katika jimbo la Chonga mkoa wa Kusini Pemba, Dr. Shein amesema ujenzi wa bandari hiyo utaenda sambamba na kuwapatia vifaa vya kisasa vya uvuvi ikiwemo boti za kisasa zinazoweza kufika hadi katika kina kirefu cha bahari. Taarifa ya Grayson Kakuru inafafanua zaidi kutoka huko Pemba.
Licha ya hali ya hewa kubadilika ghafla na kuwa ya manyunyu iliyokuwa ikiashiria kuwa mvua ikitaka kunyesha, lakini baadhi ya wananchi hapa Pujini katika jimbo la Chonga mkoa wa Kusini Pemba hawakutaka kabisa kujibanza ili kujikinga na mvua, bali ni kutaka kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar.
Hakuna mkoloni aliye nyuma ya Dr. Shein katika kuleta maendeleo ya Wazanzibari. Na ushahidi wa hayo, tokea tumeanza mikutano yetu ya kampeni, hamjapata kumsikia Dr. Shein akasema mimi, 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 mimi. Dr. Shein anakwambieni ilani ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, nitatenda, nitafanya.
Lakini Dr. Shein akatumia fursa hiyo kuwadhihirisha wananchi kuwa huduma muhimu za kijamii tayari zimetekelezwa kwa zaidi ya 90% na hivyo sasa ni kuigeukia sekta ya uvuvi.
Nitajenga kiwanda maalum cha kutotoa vifaranga vya samaki. Sisemu oye! Wala msione ajabu, kuna vifaranga vya kuku na kuna vifaranga vya samaki wakitengenezwa kwa Trust Unguja. Sasa vifaranga vile ndio tutavisambaza kwa kila anayefuga samaki
Na kama ni hivyo, serikali yake itajenga bandari maalum kwa ajili ya kuwasaidia wavuvi katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
na kujenga bandari maalum ya uvuvi, ili wavuvi wakirudi katika uvuvi wao kwenye boti zao kubwa, waone bandari yao maalum. Tutajenga moja Unguja, moja Pemba, ili wavuvi wetu wasikokote boti zao na mitumbwi yao.
Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.